Mwanamke, wewe ni jasiri.
Taarifa kutoka katika jeshi la polisi, kitengo cha kuzuia na kupambana na dawa za kulevya ADU limewakamata watu wanne akiwemo mwanafunzi wa chuo cha uhasibu TIA Alu Mirungwa mwenye umri wa miaka 24 wakiwa na dawa za kulevya aina ya heroin zenye uzito wa kilo 31 zilizokuwa zimehifadhiwa kwenye mabegi mawili. Tukio hilo limethibitishwa Machi 9, 2021 na mkuu wa kitengo hicho Hassan Kabeleke, ambapo amewataja watuhumiwa wengine kuwa ni Joseph Dalidali mwenye umri wa miaka 26 mkazi wa Mbezi Beach na Saidi Mbasha mwenye umri wa miaka 24 mkazi wa Kinondoni na Fatuma Shomari. Kabeleke amesema wamepokea taarifa hiyo kutoka kwa raia mwema kuwa kuna watu wanajihusisha na biashara haramu za dawa za kulevya eneo la Mbezi Beach na Kijitonyama jijini Dar es Salaam. Kabeleke ameendelea kusimulia kuwa baada ya kupokea taarifa hizo walipanga timu tatu ya askari ambapo walianza kufuatilia kuanzia Machi 3 mwaka huu huko maeneo ya Mbezi Beach A mtaa wa Madafu. Walifanikiwa kumkamata mtuhumiwa Dalidali na alipohojiwa alikiri kujihusisha na biashara ya dawa za kulevya. Aidha, Kabeleke amesema Machi 3 mwaka huu majira ya saa 8 mchana walimkamata mwanafunzi wa chuo cha uhasibu Mrungwa akiwa eneo la Kijitonyama na alipekuliwa katika nyumba aliyokuwa amepanga na kukutwa na pakti 31 zenye uzito wa kilo 30.6 zilizokuwa zimehifadhiwa kwenye mabegi mawili. Taarifa kuhusiana na wanafunzi hao ambao wametiwa mbaroni kwa tuhuma za kujihusisha na biashara haramu ya dawa za kulevya. Jeshi la polisi pamoja na vitengo mbalimbali vinaendelea kupambana kwa namna gani ambavyo wanaweza kutokomeza biashara hizi haramu ambazo zinafanyika hapa nchini Tanzania. Hii ni Uhondo TV, taarifa mbalimbali zitaendelea kukufikia pale ambapo utakuwa umesubscribe na kuhakikisha kwamba unakuwa pamoja nasi UhondoTV kwa taarifa ambazo zitakuwa zinajiri kutoka katika sehemu tofauti tofauti, lakini pia usisahau kulike, comment na kushare.
Mwanamke, simama imara.